Vipi popote ulipo unanitazama kupitia GeorDavie TV Amsha Bongo, ikiwa ni season ya pili. Yes, of course tunaendelea kukutana tupige mastori. Tunakutanaga na wana mbalimbali mitaani na vitu kama hivyo. Tunakutana na wale washikaji ambao wanasema sisi ndo wale tunataka watoto wa kiume, haijalishi awe wa kike, ila msichana wangu awe mvulana haswa. Sisi ndo tunakutana nao wote yani, au sio? Shout out kwako ambaye pia unaendelea kuniwatch hivi sasa kupitia GeorDavie TV, lakini pia nyuma ya kamera niko na Yesterday, lakini pia tuko na timu kubwa sana Shamwago, lakini pia Wenga, hiyo imeenda. Yes, leo tuko maeneo fulani hivi kama ilivyo kawaida, darasa linaendelea, lakini pia zawadi ziko za kutosha, ikiwa mwenye darasa lake pia ameendelea kutupa kibali sisi cha kukutana na yule ambaye tunakutana naye, nikimaanisha kwamba vyuo mbalimbali, lakini pia mitaani tukiwa tunapiga story mbalimbali. Leo hapa tulipo ni wapi? Tunakutana na presida ama rais wa hiki chuo ambaye atatuambia moja kwa moja hapa ni wapi, lakini pia mitonyo tukiendelea kuamsha bongo ikiwa inazingatiwa. Inakuwaje mzee wangu? Sogea hapa, sogea hapa, sogea. Vipi?
Swali ni kwaje?
Eh bwana, safi. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Newton Busumba Mtayoba, ni rais wa Chuo cha Afya cha Kilimanjaro.
Tukisema chuo cha afya tunamaanisha madaktari, manesi, vitu.
Ya chuo cha Kilimanjaro kipo Ngaramtoni, kinatoa kozi tatu. Kinatoa kozi ya clinical medicine, hawa ni wauguzi. Lakini pia kinatoa kozi ya pharmaceutical, wa famasia, lakini pia kuna kozi ya physiotherapist, watu wanaofanyisha mazoezi, vitu kama hivyo.
Okay. Leo GeorDavie TV tumekuja kipindi cha Amsha Bongo. Madaktari na wauguzi wamejiandaa kwa ajili ya zawadi,
Ya madaktari na wauguzi wamejiandaa, wapo vizuri.
au sio? Okay, sawa. Tumekaribishwa na mwenyeji, lakini sasa tukiwa tunafungua bana, tunakuwa na kaswali fulani kwako kama kaufunguzi. Unaweza kutusaidia chap chap kama mara tano hivi haraka haraka, tukiseme miwa mia. Tuna chap chap mara tano, miwa mia, mara tano chap chap.
Miwa miwa mia mia mia.
Ah bana, wa president kinyonge bana, turudie tena. Twende.
Miwa mia mia miwa mia miwa mia miwa mia miwa mia miwa mia.
Kuna namna fulani hivi umejitahidi, haina noma. Tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi? Popote, au sio? Eh bwana, bakia na sisi hapa tunakwenda kukiwasha miwa mia. Ni wadudu gani ambao majina yao tukiunganisha tunapata jina la cheo au wadhifa fulani hivi? Yaani wadudu tukiunganisha majina yao kuna cheo tunakipata hapa chap chap. Kuna buku tano.
Nimeshindwa.
Tumegoma? Oya, nani anajaribu? Hapo eh?
Mbu na nge.
Oya, buku tano hii hapa bwana. Eh bwana, umo tukiunganisha mbu na nge tunapata?
Mbunge.
Oya, simeona hiyo hapo imeapply. Haina noma. Nimgeukie mwenetu hapa au nani? Twende hapa. Ona kama kwenye friji apple ni tunda la 4 kutoka kulia na ni la 9 kutoka kushoto. Friji litakuwa na matunda 10 na ngapi?
Kutoka kushoto ni ngapi?
Kama kwenye friji apple ni tunda la 4 kutoka kulia na ni la 9 kutoka kushoto, ili friji litakuwa lina matunda 10 na ngapi?
Sio 9.
Itakuwa?
Sio 9.
Wewe hawa ni madaktari ujue. Chukua mwanangu. Haina noma. Mbona kazi inaisha hapa? Hatujafika popote. Ni sehemu gani ambapo bahari inaweza ikawa bila maji?
Kisiwa.
Ah, kwenye kisiwa eh? Kama Zanzibar hivi. Pale bahari haina maji pale. Hatari mjomba pale. Ipo ipo tu pale, maji hakuna. Samaki pia.
Hakuna.
Kuna dagaa tu. Mwanangu tano hizi hapa.
Yaani sehemu wapi?
Yaani bahari ipo lakini maji hakuna.
Swimming labda.
Kwenye swimming. Ile ni bahari ambayo ina maji. Hatari, ile ni bahari lakini maji. Tujaribu.
Mtego mtego hivi.
Limeweka kimtego.
Eh.
Kwa nini yani kivipi?
Yaani bahari afu haina maji. Hasa hapo labda jangwa ndo hamna maji.
Kwa kwenye jangwa pale kuna bahari afu hamna maji.
Eh, kwa sababu jangwa ndo halina maji, ila bahari lazima iwe na maji.
Kwa kwenye jangwa pale kuna bahari lakini haina maji.
Eh.
Sasa unaogelea vumbi.
Eh.
Nakubali mwanangu, hizi hapa. Bana, kuna chumba Ambacho hicho chumba switch ya kuwashia taa kwenye kile chumba iko nje. Pale ilipo zipo switch tatu. Wewe unatakiwa uingie mara moja tu kwenye kile chumba, alafu ujue ni switch ipi inayowasha, lakini hautakiwi kuwasha zote ukaacha. Utafanya nini hapo ili ujue hii ndo inawasha hapa?
Nitabonyeza ya katikati.
Ile pa ya katikati ndio itakuwa inawasha.
Narudia swali.
Katika chumba chako wewe, yani ni mgeni umemia hapo. Nje kuna switch tatu. Na ni switch moja ndio inawasha taa pale chumbani. Inatakiwa ukiingia usitoke tena na ujue ni switch ipi inayowasha. Na hautakiwi kuziacha oni zote. Sasa tunafanyaje hapo?
Ni ya chumbani tu ndo inatakiwa hapo hivi tutawasha ya tatu, ya tatu.
Tatu itakuwa ndo oji. Tatu ndio itakuwa inakubali.
Amna. Ya tatu, ya tatu tutaiwasha ya tatu.
Ya tatu inakuwa oji, yani ya tatu haichomoi.
Ndo hivyo.
Kwa nini ya tatu?
Si umesema ziko tatu, switch ziko tatu, si ndio hivyo?
Yani kuna ya kwanza, pili na tatu.
Sasa ya kwanza nahisi itakuwa ya nje, ya pili ya ndani, afu ya tatu ya chumbani.
Mwanangu wewe dokta noma. Sasa ile ya tatu ya maabara ile. Oya, nani mwingine? Tunajaribu hapa.
Hapo nitakachokifanya nitawasha switch zote au then nitaingia ndani. Kwa hiyo it means kutakuwa na switch pale ambao ndio main ambayo itakawasha taa ndani.
Itakuwa ni ipi sasa? Umewasha zote, ni ipi?
Sikata hizo tatu,
Sisi tunataka tujue ni ipi. Ukiingia utakiwi kutoka.
ukiingia ndani hutaki kutoka.
Oh, kuna mwenendo unasema?
Utachungulia dirishani kama uruhusiwi kuingia ndani. Utachungulia dirishani ili ujue ni switch gani iliyowasha taa.
Ya katikati.
Kwa nini ya katikati?
Kwa sababu ni neutral.
Switch ya katikati inakuwa ina apply popote.
Si ndio?
Bana, haina noma. Tunamalizana na washikaji zetu hapa alafu tunaelekea kipande kingine by the way. Oya. Hizi hapa wanangu, au sio eh? Uhakika, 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 uhakika. Nyeupe sana. Si tushachukua ya kwetu hapa. Kefu nimeiona iko pale, au sio? Hivi kwa mfano mimi naumwa kichwa najisikia kutapika. Dalili ya nini? Mshikaji anasema mimba. Tayari.
Amna. Kichwa kutapika, unajua kuna dalili nyingi, lakini hapo common tunaweza tukahisi labda una malaria.
Unaweza kutuambia haraka haraka kama mara sita haraka haraka, unasema miwa mia, miwa mia mara sita chap chap.
Mara sita. Miwa mia, miwa mia, miwa mia, mia.
Ai, ilibaki kidogo tu. Turudie sasa, turudie tuongeze speed kidogo. Ukiongeza speed kidogo hapo tunatoboa. Twende mara sita chap.
Miwa mia.
Mara sita chap chap. Kuna mkutano wako hapa.
Subiri sasa.
Tuko na madaktari.
Sio madaktari, research wanafunzi.
Ndio humo humo.
Miwa mia, miwa mia, miwa mia, miwa mia, miwa mia, miwa mia, miwa mia. Imezidi sita hiyo.
Lakini umechapia bana. Nakuja kwako. Ngoja tupige story na bro hapa. Kwa mfano unaingia kwenye chumba, sawa? Alafu iko chumba switch yake ya kuwashia taa iko nje. Na pale nje kuna switch tatu. Tunataka tujue ni switch ipi inawasha ndani. Lakini unatakiwa ukiingia usitoke. Yaani uwashe mara moja tu. Utafanyaje pale ili ukiingia ndani ujue ile ndo inawasha humu ndani?
Nitawasha ya kulia kwangu.
Ya kulia ndo itakuwa inakubali.
Ya, na uhakika ya kulia itakuwa ni ndo inawasha.
Kwa nini?
Kwa sababu always tunaanza na right hand. Wakati wote tukifanya shughuli zote za kibinadamu zimeumbwa kutumia mkono wa kulia. Mkono wa kushoto huwa inatokea tu ni congenital abnormalities, inakuwa ni
Hapo umeipiga kidaktari. Kidaktari kulia ina apply.
yeah.
Yo, haina noma. Basi kama kwenye kabati. Sawa eh? Kitabu kilichoandikwa science ni cha 4 kutoka kulia, ni cha 9 kutoka kushoto. Ili kabati litakuwa na vitabu 20 na ngapi?
Rudia.
Kitabu cha sayansi ni cha
Cha 4 kutoka kulia ni cha 9 kutoka kushoto. Vitakuwa viko kama 20 na ngapi hapa kwenye kabati? Chap chap vinakuja. Manika noma.
28.
Itakuwa 28. Haviongezeki au kupungua. Au tufanye 28. Eti bro, kitabu kimeandikwa sayansi ni cha 4 kutoka kushoto, ni cha 9 kutoka kulia. Kabati lina vitabu 20 na ngapi?
Yaani cha nne kutoka kushoto.
Cha 9 kutoka kulia. Inakataa, inakubali.
Cha nne kutoka kushoto.
Cha 9 kutoka kulia.
Basi itakuwa ni vitano.
Kwa vitano eh? Hiki cha 9 kimejipendekeza hiki.
9 alafu 4.
Umevuruga kidogo. Okay. Eti tumeulizana kwenye kabati kama kitabu kilichoandikwa sayansi ni cha 4 kutoka kulia na ni cha 9 kutoka kushoto, ili kabati na vitabu 20 na ngapi? Hebu piga bana, mimi nakupa muda. Hawakucheki. Wanaoshoot wenyewe hawajui.
Sijui.
Kabisa. Hebu jaribu bana. Okay, ni wadudu gani tukiunganisha majina yao? Tukiunganisha majina yao tunapata jina la cheo.
Jina la cheo.
Yani kuna jina la mdudu huyu na mdudu huyu. Tukiunganisha haya kuna cheo kinapatikana hapa. Worth. Hebu tuchekeche kidogo bana. Pia hiyo imekata? Ya, njoo yangu.
Miwa miwa mia mia miwa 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 mia mia.
Hamna bana, unaniangusha bana. Oh, tukaze sasa hivi tunatoboa. Miwa mia mara tano chap chap tunatoboa sasa hivi.
Miwa mia miwa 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 mia.
Ah, so miwa miwa, miwa mia. Miwa mia. Hebu tupige ya mwisho, tujaribu ya mwisho. Oh, usiwaze mwanangu. Ukipata mkutano hapo usimpe mtu. Sio unacheka. Wewe kaza. Miwa mia mara tano chap chap.
Miwa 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 miwa.
Haina noma mwanangu, mimi nimemalizana na washikaji zangu hapa naona. Eh bana, tuanze na Gift au Isaac?
Tuanze na Isaac.
Tuanze na Mwamba. Eh bana, ni swali gani ambalo hata iweje mtu ambaye unamuuliza hawezi kukujibu? Yaani hawezi kukujibu kivyovyote, hawezi kukujibu wewe mshikaji.
Ni maswali mengi.
Kama swali gani?
Ngoja nirudi kwanza.
Tunaload eh? Eti mwanangu, swali ambalo mhusika ambaye unamuuliza yeye hawezi kukujibu ni swali gani?
Swala namba 1 inategemeana kwanza unamuuliza. Kwa mfano umuulize binti.
Hii ni nikupe tahadhari. Hii ni Amsha Bongo. Tunaamsha bongo, sawa eh?
Kwa mfano umuulize binti una mahusiano? Kukujibu inakuwa ngumu sana.
Kuna binti tumekutana naye pale, tumemuuliza na mahusiano akasema yeye hana. Katujibu. Yaani muhusika hawezi kukujibu kwa sababu hawezi kukujibu. Sio kwa sababu ni swali gumu, ila ni kwa sababu hawezi kukujibu. Swali gani?
Swali ambalo ni gumu, yani muhusika hawezi kukujibu kwa sababu hawezi tu kukujibu.
Mimi sijasema gumu, ila muhusika hawezi kukujibu. Mimi sijasema gumu, ila muhusika hawezi kukujibu.
Swali lipo.
Swali gani?
Umeoga asubuhi?
Wewe mwanangu umeoga asubuhi?
Ndio.
Mwamba kajibu. Mwamba kajibu kaoga. Swali gani bana hapo? Ah, tuamshe. Sikiliza basi. Ngoja tutoe hapa ili ujue kwamba tuko na kuna zawadi ipo hapa. So utani. Hii hapa ni hela, au sio? Yaani ukipata swali kuna mtonyo hapa. Kaka na dada, mume na mke, shemeji na kaka. Hawa watu wako 8 7?
Hao watu hawako 8.
Wako 8?
Hawako 8.
Wako ngapi?
Wako 6.
2, 3, 4. Ah, wako 6.
Ndio.
Eti.
Wako sita.
Wako sita. Kaka na dada, mume na mke, mume na shemeji.
Wako watano.
Wako watano. Kuna zawadi hapo.
Hebu rudia kwanza.
Kaka na dada, mume na mke, mume na shemeji.
Wako watano.
Wako watano eh?
Mm.
Okay.
Wako watano.
Kabisa.
Kabisa.
Mwanangu tumechemka. Hebu basi turudi kwa
Wako wawili.
Wako wawili.
Jinsia mbili tofauti.
Hebu mwambie. Mueleweshe.
Jinsia mbili tofauti.
Mueleweshe sasa.
Si wako wawili, naona jinsia mbili tofauti.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo ni amepata mshikaji hapo.
Amepata.
Amepata. Haina noma wanangu. Yeye ni madaktari kweli. Sasa hili swali tumekosa. Turudi pale basi kwenye hili lingine ambalo mtu ukimuuliza hawezi kukujibu, ni swali gani itakuwa? Swali gani ukimuuliza mhusika yeye hawezi kukujibu yani. Yaani hawezi, liko nje ya uwezo wake, hawezi kukujibu. Sio ni gumu ila hawezi kukujibu.
Ni swali ambalo hana ufahamu nalo. Kwa mfano,
Kama swali mtu hana ufahamu nalo atasema sijui. Ni amejibu. Unajua jibu sio lazima uwe umepata. Yaani hata ukisema mimi sijui ni umejibu.
yani kwenye jibu umetoa option za jibu. Sio kwamba umejibu swali. Yani kuna
Kwa mfano niulize mimi swali ambalo sina ufahamu nalo.
huna ufahamu nalo. Wagonjwa wa kisukari wanapewa tiba gani?
Nikisema sijui nimejibu.
Ukisema
Lakini sijatoa jibu sahihi ila nimejibu.
hilo swali alikutaki ujibu kwamba unajua au hujui. Yaani swali inategemeana na swali jinsi lilivyo.
Basi tuseme hivi, swali letu ambalo mhusika akiulizwa hajibu kabisa. Hajibu, anakaa kimya, hawezi kujibu hilo swali, anakaa kimya. Swali gani?
Swali ambalo muhusika hawezi kukujibu kabisa. Na swali nimuulize.
Uulize. Mhusika wako ni huyu, twende.
Tumuulize.
Twende.
Hawezi kulijibu, atabaki kucheka tu au atabaki kimya tu.
Twende.
Mara ya mwisho kulala naye ni lini?
Simuulize nani? Simuulize nani? Amesema amejibu bana. Akasema Haujawahi? Oya, wewe wanafikiria mbali sana, lakini sisi hatuendi huko.
Miwa
Miwa mia, miwa mia mara sita chap chap. Haraka haraka ni tunaenda. Sawa, tuanze.
600. Miwa
Yaani unaisema haraka haraka mara sita. Sawa.
miwa mia mara sita. Miwa mia miwa mia miwa mia.
Sasa mbona kinyonge? Toa sauti. Twende, toa sauti. Kama daktari, twenzetu.
Anza na huyu.
Tuanze na huyu eh? Twenzetu mwanangu, miwa mia mara sita chap chap twenzetu.
Miwa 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 mia miwa mia.
Sio miwa miwa, miwa mia mara sita chap chap.
Miwa mia. Miwa mia miwa mia miwa mia miwa mia miwa mia.
Mwanangu unasema miwa miwa mwanangu. Unasema miwa miwa mwanangu. Hebu tuichangamshe twenzetu.
Miwa mia miwa mia miwa mia.
Mbona unasema miwa miwa? Hebu twenzetu mwanangu, tumalize na wewe.
Miwa mia mara sita. Naanza.
Miwa mia mara sita.
Miwa mia miwa mia miwa mia miwa mia mia miwa mia miwa mia.
Taratibu kwanza, shusha pumzi. Eti mwanangu, ni mimi nimekuja kwenu sasa. Wanangu hapa wana majibu. Tumemkamata chifu hapo. Oya, tunatoa kifo na fofofo chap chap. Neno gani la Kiswahili linaishia na fo? Kuna buku tano yako hapa chap chap.
Inaishia na 4.
La Kiswahili tumetoa kifo na fofofo.
Form 4.
Hilo ni la Kiswahili
Nataka la Kiswahili.
eh? Inakataa.
Oh, soni njoo basi.
Oya Soni. Wewe Mnyamwezi. Oya. Kwa mwanangu hapa tumekwama.
444 au umesema 444?
Hiyo kifo na fofofo ndo tumetoa hiyo.
Sasa sikia basi tumalize hili. Sawa. Kuna mwenetu mmoja amezaliwa tarehe 31 mwezi wa pili mwaka 2000. Ikifika 2025 mwezi wa 8 atakuwa na miaka mingapi na miezi mingapi?
Amezaliwa tarehe 31 Ah, we mwezi wa pili ufikagi tarehe 31.
mwezi wa pili. Mwanangu chukua hii hapa.
Hapo wenyewe.
Au sio? Oya, tunaelekea sehemu nyingine. Tumemaliza kwa hapa. Hivi ni neno gani la Kiswahili linaanzia na herufi N linaishia na G? Lolote tu la Kiswahili. Kuna buku tano hapa kwa Alafu linaishia na G.
Sawa na N. N alafu mwisho G.
Au tuongee na mshikaji hapo.
Ongea kwanza.
Tuongee na mwana. Wewe mwana hapa mwanangu. N alafu G chap chap tu hapo.
Inaweza kuwa hata jina la mtu.
Ah, achana na majina. Neno tu.
Ni N F G.
Au turudi kwa mshikaji?
Rudi kwanza huko.
Turudi hapa. Oya, mwana anasema turudi hapa.
Lipo kweli?
Ah, wewe sasa ufikirie. Kuna zawadi hapa mwanangu.
N mwisho G. Yaani G.
Inaanza na N afu inaishia na G. Lipo?
Ningekuwa je ningesema ni aje. Ila hata kama ni aje lakini Sasa ni kuna
Ni aje? Ni aje nakataa.
Ah, nini.
Umepata? Neno gani?
Nothing.
Ah, sasa la Kiingereza hilo. Hebu mwambie tumesemaje?
La Kiingereza, la Kiswahili, la Kiswahili.
La Kiswahili. Tusogee hivi, tusogee hivi.
La Kiswahili. Ngoja fanye brainstorming.
Oya, sogea mwanangu hapa. Eti neno gani la Kiswahili linaanzia na herufi N linaishia na G chap chap?
Eh?
Neno la Kiswahili linaanzia na herufi N linaishia na G.
Neno la Kiswahili?
Hiyo changamoto
Changamoto.
kabisa.
I say changamoto. Ngoja.
Basi poa, ngoja tuulize hivi. Hivi sema maswali mengi tumeyatolea majibu, sawa. Twende hili hapa. Tumeuliza kwamba unaingia kwenye chumba, si ndio? Alafu kuna switch ngapi? Tatu. Alafu katika hizo switch tatu ziko nje ya chumba. Inatakiwa ujue ni switch gani inawasha switch inawasha taa ndani ya chumba. Na ukiingia takiwa ustoki. Na natakiwa ufanye zoezi hilo mara moja tu. Ni kitu gani ungekifanya Ziko nje.
Ziko ndani ya chumba. Hapo cha kufanya. Naingia kama naingia kwenye chumba hivi afu switch siko nje. Afu si chumba kiko ndani. Nawasha switch afu kule naingia nafunga mlango.
Ah, wewe
Lazima washe moja. Switch moja.
Wewe unawasha zote.
Washe zote.
Sasa ukiwasha zote utajua ni ipi? Si zote zinaangalia juu. Hebu tuchekeche hapo bana, tuchekeche. Ziko nje au unaona unawasha zote?
Kitendo cha kuwasha tu lakini tunafikiria hivi.
Kumetokea ajali. Gari ilikuwa inaenda mahali fulani. Akafa baba mzazi wa kijana mmoja, si ndio? Yule kijana bana akawaishwa hospitali. Kufika hospitali pale, katika hali ya kutibia kutafuta daktari, akaja daktari mmoja alafu akasema huyu bana mimi ni mwanangu. Tunaulizana imewezekanaje wakati mdingi wake kafa kule?
Ah, sijajua hapo.
Hapo ngumu. Hebu chekecha. Chekecha chekecha tu. Kisomi. Unajua nyinyi wasomi sana. Nyinyi wasomi. Ngumu eh? Eti bro. Hapo tunaendaje? Ajali imetokea alafu kijana bana mzee wake kafa. Kachukuliwa chapu kapelekwa hospitali, daktari katafutwa, daktari kafika pale anasema mimi siwezi kumtibu ni mwanangu. Ikoje? Mbona wanatuvuruga?
Mbona kama ngumu vile vile.
Hiyo ngumu. Ah, hebu chekecha hapa. Hebu sogea hapa, tusogee hapa basi.
Yaani
Wewe sasa unatujibu, yani unajibu
Baba si kuna baba mdogo, kuna baba. Sasa inawezekana aliyokufa labda baba mdogo. Huyo hapa labda babake halisi. Yule kule tuseme alikuwa babake mlezi, afu daktari babake mzazi.
Kwa hiyo itakuwa kuna baba mdogo labda ilikuwa hivyo. Sasa kama sio hivyo itakuwa.
Sasa Aisha mzazi kaishajua kwa sababu sana mjua ni mtoto wake.
Huyu daktari anatuchanganya unajua. Anasema eti sio hivyo.
Sasa I see.
Sisi tunajua mshu wake kashakufa kule afu anasema eti yeye mwanae kivipi?
I see. Mi naona hivyo. Inawezekana yule alikuwa babake mlezi.
Kwenye hapa na pale kutafuta.
Itakuwa mlezi labda. Umejaribu mwana.
Dr. Lucas.
Bwana Dr. Lucas, umepotea kwa msituni, tumekutana na watu wawili, mmoja anaongea ukweli, mmoja anaongea uongo. Una nafasi ya kuuliza swali moja moja kwa kila mmoja. Ni swali gani ungeuliza ili ujue kwamba njia bana ni ile mimi naenda?
Kwa mimi nitakavyouliza, si wapo wote hapo, ila kila mtu anatakiwa nimuulize kwa nafasi yake. Mmoja nitamuuliza mnatokea wapi, na mwingine nitamuuliza mnaenda wapi.
Yule mkweli sasa akakwambia ukweli unapotokea na muongo akakwambia uongo unapotokea.
Patamu hapo sana chief.
Patamu eh?
Yeah.
Hapo tunafanyaje? Au tuulize kwanza mshikaji?
Hebu muulize mshikaji.
Hebu sema haraka haraka mara 6, miwa mia mara 6 chap chap.
Miwa mia. Miwa mia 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 miwa mia mia.
Mbona unasema mia mia? Miwa mia, toa sauti yani. Yeah, tuangalie kamera basi.
Miwa mia miwa mia miwa mia miwa mia.
Oya, miwa mia mara 6 chap chap twenzetu.
Miwa mia miwa mia miwa mia miwa mia miwa mia miwa mia miwa mia.
Mwanangu, mkutano wako hii hapo umetisha mwanangu. Tusogee hapa tumalize mwanangu. Miwa mia mara 6 chap chap tukimbie.
Okay, sawa. Miwa mia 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 miwa mia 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 mia.
Kaka. Unachanganya kunde na mbaazi. Ah, twenzetu. Miwa mia, miwa mia, tamka isikike mara 6.
Okay, sawa. Miwa mia miwa mia miwa mia miwa mia mia miwa miwa.
Mwanangu umejaribu au sio? Fresh. Bwana Rais, njoo bana. Okay, bana tunakwenda kuhitimisha kama tulivyoanza. Shout out kwa wote ambao pia wamejaribu. Ya, lakini tuko na President kama alivyotukaribisha. Kwanza tulisema kuna zawadi yake hii hapa mwanangu, au sio? Ya, tathmini ya wanachuo wako ama wanafunzi wenzako iko vipi?
Tathmini ya uelewa ipo vizuri, maana ukiangalia na maswali yenyewe ni ya baba. Lakini wanajaribu, wanaonesha njia gani wanaweza kuyataka.
Asilimia ngapi unawapa?
Asilimia inawapa 80.
Kwenye 80.
5 sio mbaya.
Au sio? Okay, kwa anayetutazama una lipi la kumwambia?
Kwa anayenitazama kupitia GeorDavie TV, hiki ni chuo cha Kilimanjaro kilichopo Ngaramtoni Arusha. Kama nilivyosema, kinatoa kozi tatu: clinical medicine, wauguzi, lakini pia wafamasia na diploma ya physiotherapy.
Bana, asante sana. Fresh. Yes, by the way, nyuma ya kamera tuko na Ki Yesterday, lakini pia tuko naye Luka Shamwagwa, lakini pia tuko na Wenga. Shout out kwako ambaye pia tumekaa pamoja ukiwa unatazama GeorDavie TV. Nilishawahi kukwambia hata kukiwa na shida ya maji vipi, tusioge maji gambo nyeupe.